Ambalo tunalolisoma nataka tuzingatie hapo kwenye mstari wa 5. Yaani eneo tulilosoma ni katika Timotheo wa kwanza mlango wa 3, inayoongea habari za siku za mwisho jinsi kutakavyokuwa. Maana mstari wa kwanza umeanza, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Alafu inaelezea mambo pale, kutakuwa watu wa sampuli mbalimbali. Mstari wa 4 unasema watu watakuwa wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. 5 inasema wenye mfano wa utauwa lakini wakiikana nguvu zake, na hao ujiepushe nao. Wenye mfano wa utauwa huku wakiikana nguvu yake. Yaani kitu ambacho wanachokifanya kinakaa kama cha Mungu vile. Kinakaa kama cha Mungu, wenye mfano wa utauwa. Utauwa manake ni ucha Mungu. Sasa katika nyakati hizi za mwisho, sijui kama tuko pamoja vile. Katika nyakati hizi za mwisho, maandiko yanasema kutakuwa na watu wa sampuli hii. Na hili lieleweke kwamba ndio lengo la adui, kukuinulia kitu counterfeit. Kila wakati kunapokuwa na halisi huwa kuna ghushi. Kuna halisi, kuna bandia. Kuna Mungu na kuna shetani. Kuna malaika wa nuru na kuna shetani anayejifanya, anayekuja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo zinakuja zikiwa zinakaa hivyo. Lazima utambue kuna gushi na kule ili kuna ile imeigwa ya kufanana na. Sasa mstari wa 5 unasema nyakati hizi za mwisho kutakuwa na watu wa sampuli ambao wana mfano wa utauwa. Yaani utauwa uko hapa, alafu na kuna mfano wake kabisa uko hapo pamoja. Kwa hiyo Mkristo, inakupasa wewe kuwa makini. Ujiulize, hivi mimi ninafuata utauwa ama ninafuata mfano wa utauwa? Niko katika ile ya halisi ama niko katika gushi yake? Niko katika original ama niko katika fake ama counterfeit? Tuelewe kabisa jinsi ambavyo shetani anafanya. Kwa hiyo enzi hizi za mwisho kunakuwa na kanisa halisi kabisa na kunakuwa na kanisa lingine gushi, bandia, lenye mfano hasa unafanana kama hawa. Jinsi mnavyoabudu, shetani naye anaunda wake waje waabudu kama nyinyi hivyo. Kwa hiyo mkiweka pamoja mnakaa nyote makanisa. Mtu wa Mungu pale mpaka we makini kujua kwamba niko wapi. La kusikitisha ni kwamba yale gushi ndio yamejaa watu na kila mmoja ajisikia yuko vizuri. Kwa hiyo wenye mfano wa utauwa lakini wakiikana nguvu yake. Wakati ambapo Roho Mtakatifu anatakiwa kuanza kufanya shughuli zake kwenye kanisa hilo gushi, watu watakataa, wanasema hapana, hayo sio yetu. Kwa sababu saa yote njia mbovu, njia ovu, njia za giza huwa hazipendi kumulikwa. Kwa hiyo mara moja wakati unapoanza kufanya utafiti, unapoanza kuchunguza kuona kama ni ya kweli, utapingwa. Kuna watu ambao huwa wanaombea watu kwa roho chafu, kwa roho za utambuzi, na wanaomba kabisa katika jina la Yesu, na wanaongea na ndimi na wanafanya mambo yote. Inakuchukua wewe kuwa mtu wa Mungu uliyebeba roho halisi wa Mungu kumtambua huyu sio wa kweli na tabia zake na kila kitu. Lakini kwa mtu asiyeelewa ataona huyu ni wa Mungu kabisa na aniombee. Utakapoingia katika nyumba ya mtu wa sampuli hiyo ukiwa na roho wa Mungu, ukiingia tu katika nyumba yake huwa ana sense ya kwamba kuna upinzani hapa, ndio anaanza kuleta shida, kwa sababu hataki njia zake zipate. Ye mwenyewe anajua kwamba anafanya shughuli zake kwa malaika ama kwa roho ya giza, lakini amefananisha. Kwa hiyo kwa watu ambao hawana shughuli kujua huyu ni Mungu au sio wa kweli, wataona huyu ni wa Mungu, anakemea kwa jina la Yesu, anafanya mambo yote. Lakini ukiingia pale, mtu ambaye hutaki mchezo, umebebana roho Mungu, ukiingia kwenye hiyo tu ataanza kugua, ataanza kusema hapana, hapa pameingia upinzani, pameingia anaanza hivyo. Kwa hiyo hataki nguvu halisi ya Mungu. Amejiweka pale kwa ajili ya tumbo lake, amejiweka pale kwa ajili ya kupata watu, kuwadanganya, kuwadanganya, kuwadanganya. Kwa hiyo ukiingia pale yeye hataki. Ndio maana tunaambiwa kwamba Wenye mfano wa UTAUA lakini wakikana nguvu zake, na hao ujiepushe nao. Unaambiwa watu wa sampuli hiyo ujiepushe nao. Mtu ambaye huwezi kumwambia na tuombe kwanza. Wakija watu wa elimu ya uongo kwako, wanajua wanaoperate katika nguvu za giza. Wewe ukiwa mwokovu, ukitaka kuwawahi na mapema, ukiwa umeokoka, una roho wa Mungu, wameingia pale, waambie tulieni kwanza tuombe. Wengi wao wengine huwa hawakubali kwa sababu wanajua sasa hapa kitaumana, hapa nguvu zetu zitatiwa maji, hapa kazi yetu itaharibika. Na unaweza kuingia katika roho ukakata mizizi yao vizuri, na ukimaliza maombi ombe endeleeni sasa kile mlikuwa mnataka kufanya. Wanachanganyikiwa kwa sababu ile nguvu waliokuja nayo imeshayeyushwa. Hiyo ndio siri ya mwokovu halisi anayetembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Vitu vingine haubembelezani nazo, kwa sababu maandiko yanasema watu hao ujiepushe nao. Kujiepusha na mtu kama huyo ni kwamba hauna uhusiano naye, hausikilizani naye, kwa sababu ana mfano wa UTAUA, lakini sio UTAUA ulionao wewe. Tuko pamoja lakini? Kwa hiyo ndio nyakati hizi tunazoishi. Uache kuchanganyikiwa, kuyumba yumba pale saa yote, uenda kwa huyu, uenda kwa huyu, utaombea kwenye manyumba huko. Watu wasioenda kwa ibada wanasema tunaombeaga nyumbani, tuko sawa. Mnapiga foleni hapo, hamwendi kanisani, mnaombewa hapo zamu kwa zamu na mtu asiyejua kanisa. Ukimuuliza unaabudu wapi wewe, nasema mimi. Unashiriki wapi wewe? Mimi sishiriki, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sishiriki mahali popote. Na maandiko yanasema msichoke kukutana kama ilivyo desturi ya wengine. Watu hawastahili kukaa bila kukutana. Nyakati za mwisho hizi. Verse 6, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, wanaochukuliwa ni wajinga hao. Haya, wanaochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Haya, verse 7, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa ukweli. Kila wakati huyu mtumishi wao anasimama na Biblia na anafundisha mambo na wanakaa chini wanasikiza, lakini kila wanapofundishwa hawafikii ile kweli. Hata yale makanisa ya uongo ambayo yako sasa hivi wanajaa kanisani na wameketi, na kuna kiongozi mbele na anafungua maandiko na anza kuwafundisha kabisa. Kila inasema wakijifunza siku zote, every time wana ibada hata wao pia, na wanaambiwa tufungue, na wanasoma, na watu wanadanganyika vivyo hivyo. Yaani wameketi pale na wafikii ukweli. Mtu anaweza kufungua maandiko na afundishe watu ya kwamba hata kujifunza kwenda kwa elimu si sawa, kwenda hospitalini si sawa, kwenda kazini si sawa, na kanisa limejaa na watu wanasikiza na wanakubaliana na hiyo. Hata akili ya kawaida tu huwezi kujiuliza, unaniambia mimi elimu ni kinyume na Mungu? Wewe unayesoma Biblia unaisomaje bila elimu? Kama hukuenda shule, Biblia hiyo unaisoma vipi? Kwa kuwa unasimama mbele na kutusomea maandiko haya, kusoma umejuaje kama sio elimu inayokusaidia? Andiko anasema ujifunze, usome neno la Mungu, neno la Kristo likae ndani yako kwa wingi. Utalisomaje bila elimu? Yaani vile vitu vingine viko wazi tu, bila kusoma utajifunzaje? Bila kupata ufahamu. Sasa walakini wanaketishwa pale katika nyakati hizi makanisa ambayo pia yana mfano wa UTAUA, yanaimba, yanapiga pambio, yanafanya kila kitu, lakini ni gushi, ni aina ya UTAUA, sio UTAUA vile. Na wanaketi hao walio kwenye kanisa la mfano wa UTAUA pia nao wamekaa pia na wanafundishwa, na wanatoka hapo wakisema tumebarikiwa, tumefundishwa, na wanagandishwa katika roho hiyo mbovu mpaka kumtoa hapo sio rahisi, kwa kuwa ile nguvu inayotumika na huyo sio nguvu ya Mungu. Kuna nguvu ya giza inayomuunganisha huyo mtu na madhabahu yale, hata hawezi kutoka. Kwa hiyo akawa ameimarika kabisa katika madhabahu ya giza na ameridhika katika mfano wa UTAUA. Ukimuuliza ni kanisa gani unaenda ya aina hii, hatoki. Ameridhika na mfano wa UTAUA, lakini nguvu halisi ya Kristo Yesu wameikana, hawezi kukubaliana nayo. So wanajifunza siku zote, mstari wa 7, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Hakuna siku watafikia ujuzi wa ukweli, kwa sababu roho inayotumika ni ya uongo. Shetani ni muongo, naye ni wa hiyo.
Akiongea anaongea lugha ya kwake. Kwa hiyo kama hii kanisa ama hii imani ya mfano wa UTAUA, nguvu iliyo nyuma yake ni ya giza, haiwezi kumpeleka mtu mpaka afikie kweli. Maandiko yanasema wakijifunza siku zote, lakini wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa ukweli. Ujuzi wa ukweli unafikishwa pale, mtu anafikishwa kwa ujuzi wa ukweli kwa kutumia Roho wa kweli ambaye ni Roho wa Kristo, ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini ukijitia kuongozwa na roho tofauti, hakuna siku utafikia ukweli. Utazidi kuzama katika uongo na uongo unazidi kuzama. Sikiza maandiko yanavyosema, kama vile Jen na Jambre ama na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Vile vile kama vile Jen na Jambre walivyopingana na Musa. Kwa hiyo kila wakati anapokuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, ana mpinzani wake, ana nguvu ya kinyume na yeye. Bwana asifiwe. Ana mpinzani, ana gushi yake, ana upinzani wake. Kwa hiyo Yane na Yambre, Jen na Jambre walikuwa wanapingana na Musa. Sasa enzi hizi pia za nyakati za mwisho tunaambiwa ya kwamba kama vile Jen na Jambre walivyokuwepo, hata sasa wako watu ambao lengo lao ni kupingana na ile kweli. Ukijaribu kumwambia maandiko hayasemi hivi, yeye naye anasema hapana, anapingana. Lengo lake ni kupingana tu na ile kweli. Na maandiko yanasema ya kwamba wanapingana na ile kweli ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Unaongea na mtu ambaye ameharibika akili, unaongea na mtu ambaye amekataliwa kwa mambo ya imani, wewe unang'ang'ana naye hapa. Ni mtu anasema nimeokoka, lakini bado anajichomvya pale kwenye kanisa la mfano wa UTAUA lenye uongo kabisa. Unamuuliza mtu, unaendaje hapa kwa mtumishi anaongea vitu vya nje kabisa? Anasema hapana, wokovu naujua rohoni mwangu mimi niko pale napenda lile kanisa, hata kama liko nje ya maandiko. Hapa sio kusema ya kwamba kujaji ama kuhukumu, hapana. Kuna vitu ambavyo tumeambiwa tujaribu hizo roho, tuelewe huyu anayehudumu anatoka upande gani. Na ukishaelewa huyu anahudumu upande gani, matunda yake unayaona, unaambiwa mtu kama huyo utengane naye, ujiepushe naye. Maandiko yanasema hao nao jiepushe nao. Kwa hiyo kama ni mtu wa kujiepushwa na watu, lazima tufundishe habari zake ya kwamba hafai. Bwana asifiwe. Lazima tufundishane ya kwamba hafai, ni mtu aliyeharibika akili. Sasa wewe unafuataje mtu aliyeharibika akili? Maandiko yanasema mtu ambaye anainuka na nia ya kupinga ule ukweli, ana nia ya kupinga ule ukweli, ameharibika akili na pia amekataliwa kwa mambo ya imani. Kama mtu amekataliwa kwa mambo ya imani, wewe unamng'ang'ania nini? Haya, inaendelea kusema pale, na uendelee kutayarisha maswali wakati tunapozungumza namna hii, maana ni Bible study. Wamekataliwa kwa mambo ya imani. Verse 9 inasema lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao. Nashukuru, kumbe huu ni upumbavu kabisa. Maana upumbavu wao, hii ndio hali wanaifanya ni upumbavu. Maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Kwa hiyo upumbavu wa Jen na Jambre ilifika mahali ukawa dhahiri kwa watu wote. Yaani Waswahili wanasema kwamba njia ya Mungu ni fupi. Thank God for that. Na hapa pia inakubaliana, inasema hawataendelea sana. Mtu yoyote mwenye njia ya uongo huwa haiendelei sana, maanake Mungu yupo kuzidi kuthibiti hizo dhihaka. Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi. Wewe mtu aibukae kwa ajili ya upinzani wa ukweli, mtu anayeibuka kwa ajili ya kudhihaki Mungu, maandiko hayaendi mbali, maana dunia hiyo unayechezea ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakutazama kwenye kiganja chake tu, anasema sasa huyu, sasa huyu, sasa huyu, alafu anakupeperusha tu, huwezi kwenda mbali, huwezi kuinuka kinyume cha Mungu muumbaji na ukweli wake, alafu uende mbali. Maandiko anasema lakini hawataenda mbali, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Mstari wa 10 unasema bali wewe, sasa inarudi kwako wewe, inakwambia bali wewe. Tuko katika wale ambao wanafika sasa hivi, tuko kwenye Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 10.
Inasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Huyu ni Paul anaongea na Timotheo mwanawe katika imani. Paul amekaa akamhubiria Timotheo, akaokoka, akamfundisha, akamfundisha, akamfundisha mambo ya Kristo Yesu sawa sawa. Anamwambia wewe Timotheo, wewe sio kama wale, kwa kuwa umeshika mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Sasa nyinyi kama vile vile mmeshika mafundisho ambayo nayafundisha siku zote. Maana Paulo alikuwa na ujasiri wa kumwambia Timotheo kama mmeshika mafundisho yangu. Kwa hiyo na mimi naruhusiwa kuambiwa kama mmeshika mafundisho yangu ambayo nafundisha neno la Mungu kila siku. Na mimi huwa nasema ukiona ninaanza kuenda kinyume cha neno la Mungu, okoa nafsi yako, jiokolee. Tunaambiwa kwamba hapa jiepushe nao. Tuko pamoja? Kwa hiyo tuko enzi za mwisho hizi ambazo vitu kama hivi vinajidhihirisha. Timothy anatahadharishwa nyakati za mwisho, elewa mwanangu, kutakuwa na haya, utakutana na watu wa sampuli hii, utakutana na watu ambao wenye mifano ya UTAUA, utakutana na watu ambao wenye vitu vya kuigaiga vinakaa kama vya kweli kabisa. Uwe makini, sio yote anayeongea na roho na ndimi na kutetemeka atakuwa ni wa Mungu. Wewe uko hapo tu. Sio yote anayeongea kama anakula miwa kama anataka kulia atakuwa ni wa Mungu. Hapana, tuwe makini. Vituko hivyo vyote maandiko yanasema vitakuwepo. Sasa tunaambiwa kitakachokuokoa ni kwamba umeshika yale mafundisho vizuri ya imani, mstari wa 11, na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio, katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya UTAUA katika Kristo Yesu wataudhiwa. Anafundisha kabisa Paul anafundisha kabisa, anamwambia Timotheo, ikiwa katika safari hii huwa unakutana na kuudhiwa, hiyo ndio hali ya safari. Asikudanganye mtu ya kwamba ukianza kupata maudhi wewe basi umeshatoka nje ya line. Maana kuna yule atakaye kufundisha ya kwamba hakustahili kuwa na hali hizo, lakini Timotheo anafundishwa hapa na Paulo ya kwamba yeyote ambaye ameamua kumfuata Kristo Yesu kwa namna au moja au nyingine, adha zitakuwepo. Lakini watu wabaya, verse 13, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu. Kwa hiyo hawatakomeshwa, wataendelea kuwepo. Usishangae, hakuna haja ya kushangaa, bado umefundishwa. Umekutana na nabii wa uongo pale, umekutana na nabii wa uongo pale, umekutana, watakuwepo. Hao wasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Haya, sasa wewe kwanza unafuata mtu ambaye ye mwenyewe anadanganya na pia anadanganyika. Sasa nyinyi mnaenda wapi? Uwe makini ya kwamba hufuati mtu tu kwa sababu namuona ameshika kitabu kikubwa chenye kurasa nyingi na kando kando imepiga rangi nyekundu na jalada yake ni black, ina maana kwamba Biblia yuko pale, unamfuata tu. Kumbe aliketishwa chini akapotoshwa. Alipopotoka akaridhika katika kupotoka kwake, akakuja na upotovu wake kwako na akaanza kukufundisha. Anakudanganya huku anarudi kwenda kuchota uongo zaidi akikuletea. Kwa hiyo anadanganyika, anakudanganya na anadanganyika. Anazidi kwenda kwa wakuu wake, wazidi kumuingiza ndani zaidi. They go for more power. Akienda unakuwa kama agenti wa nguvu za giza vile. Akitumwa eneo mahali kwenda kufanya kazi ya uharibifu, anafika mahali akikwama, anarudi kwa master wake kwenda kusema nilimjaribu yule ulionituma kwake, lakini sikufaulu. I need more power. Kwa hiyo anapewa power zaidi ya giza tena ya kwenda kumsaidia kwa ajili ya kutekeleza mambo yale yake yasiyofaa. Kwa hiyo tunaambia kwamba enzi za mwisho watu waongo, watu wabaya wataendelea kuwepo, wakiendelea kudanganya na kudanganywa. Kwa hiyo wanaogelea katika uongo. Mbele yao wanaachilia uongo na nyuma yao pia wanazidi kuachiliwa uongo. Kwa hiyo wanadanganya na wakidanganywa, alafu watu kama ndio unafuata. Unaambiwa mtoto wa Mungu ushike mafundisho halisi.
Katika kipindi cha Bible study kama hichi ambacho tunajifunza neno la Mungu, unastahili kuwa hapa. Wakati mwingine tunaweza kusema heri ukasahau ukakosa vipindi vingine, lakini hii ukawa umepatikana, kwa sababu ndio uhai wako, ndio uzima wako, ndio usalama wako. Sasa hivi kudanganya kuko tele, na wale wasiohudhuria mafundisho kama haya ndio wanatekwa kwa urahisi, kwa sababu hawajajifunza chochote, hawana mafundisho yote ambayo Paul anasema hapa kwa Timotheo. Anasema bali wewe unayafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Kama unafuata hayo utakuwa salama. Timotheo, sina shida na wewe, vitiko hivyo vyote vitakavyotendeka vinakuwepo, bali wewe mwanangu utakuwa salama kwa kuwa umeshika mno. Kitakachokuokoa mpendwa ni kushika mno mafundisho yaliyo ya sawa, ili kwamba hata watu wakiinuka wa aina gani, wewe haitakutatiza. Ila tena umeambiwa usijali hata unapoona, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Verse 14, bali wewe, sema bali mimi, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, ulifundishwa, uliishika imani. Yesu anasema baada ya kuondolea mzigo na kukupa nira yake iliyo laini na mzigo mwepesi, anakuambia jifunzeni kwangu. Baada ya kuokolewa na Yesu, unakaa katika kikao cha Yesu, unakaa kwenye klasi ya Yesu, jifunzeni kwangu. Baada ya Yesu kukuokoa na kuketisha chini, anaanza kukufundisha. Akuokoi akakuachilia, hapana. Anakuokoa, anaanza kukufundisha. Huzai mtoto kamwachilia duniani. Unazaa mtoto unaanza kuwa naye na kuwa naye na kuwa naye na kuwa naye mpaka ajisikie sawa, ameshuka kuwa mtu mzima, ndio umwachilie. Yesu naye akikuzaa, jifunzeni kwangu. Hivi ndivyo safari ilivyo. Kutoka pale umeshajifunza. Tena nakwambia kabisa, huko uendako tahadhari. Kuna watu watakaosimama wanafanana na mimi kabisa, uwe makini. Yesu anaposema habari ya mchungaji mwema, unakumbuka hiyo? Anaposema Yesu, mimi ndimi mchungaji mwema, hiyo inamaanisha nini? Kwamba kuna wachungaji wengine ambao sio wema. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hiyo ina maana kuna mizabibu ya aina gani isiyo ya kweli? Yaani mambo mengine lazima uelewe kwanza. Kwa nini Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli? Kama angesema tu mimi ndimi mzabibu, basi tunajua tu mzabibu ni aina moja tu. Lakini anaposema mimi ndimi mzabibu wa kweli, muwe makini kwamba mnaweza kujipata katika mizabibu ghushi, bandia. Anasisitiza sana, anasema mimi ni mchungaji wa kweli. Anasema nawajua kondoo wangu na kondoo wangu anaijua sauti yangu. Ina maana hapo kuna kondoo za aina nyingi tu hapo, za aina mbalimbali, ambao kondoo wangu wengine wanaojifanya kondoo wanakaa kama kondoo, lakini ukianza kuwaita hawashiki sauti kwa sababu hawajazoea, hawajazoea, hawajazoea. Ukijifanya unajua watu utaulizwa niambie jina la huyu, alafu unaanza kujiumauma, inajulikana we muongo, hujawahi kukaa naye, huwezi kueleza habari zake. Sasa tumeshafundishwa kutoka hapo awali. Uzuri wa Yesu anakuokoa tu, alafu unaanza kufundishwa kama hivi ninavyofanya. Kunao wameokoka karibuni wanaendelea kusikiza, kunao waliokoka kitambo wanaendelea kusikiza, na kunao waliokoka kitambo ambao walitoka kanisa wamefuata mambo yao, wamejiingiza ingiza huko, wanatafuna huko, wanafundishwa vituko. Utakutana naye kesho anaongea vitu vya ajabu kabisa. Unamshangaa, dada, wewe si ndio tumekuwa naye kanisani, ni mambo gani hayo unaongea? Ndugu, ni vipi? Kwani uliacha wokovu? Nini wewe unaongea? Na mimi niko katika imani kabisa, niko katika imani kabisa. Lakini siku hizi makanisa nimeachana nayo kabisa kwa sababu nimekuja kuona, nimekuja kuona, nimekuja kuona, nimeamua kutulia kwangu. Alafu namtazama najisikia mshindi sana. Unaona huyu ameshapotoka, ameshaharibika kabisa. Aliyekuambia makanisa yameisha yaliyo ya kweli nani? Bwana asifiwe. Aliyekuambia makanisa ya kweli yameisha nani? Liisheje? Kama Yesu mwenyewe anasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni nani? Milango gani ya kuzimu inakuja iangamize kanisa? Mtu anayekuambia kwamba Nimekaa nikaona hakuna kanisa ya kweli na nimekaa nyumbani kwangu, ana matatizo huyo. Ni kusema ya kwamba yani unaenda kinyume na alichokisema nani? Yesu. Nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa la Yesu litakuwepo na makanisa ya mfano ya UTAUA yatakuwepo. Kaa makini uchague la UTAUA ni gani uende, na ile mfano wa UTAUA uachane nao, watu hawa wajiepushe nao. Lakini watu walioharibika akili zao, kama vile tumefundishwa hapa, wao hupata excuse ya kukaa nyumbani. Hana namna ya kufuatilia utakatifu wa Mungu na uzuri wa Mungu, kile ambacho Mungu alichokiweka. Kwa hiyo yuko hapa akijipa excuse yake, lengo lake ni kupingana na ile kweli. Maandiko yanasema kazi yao ni kupingana na ile kweli. Mstari huo wa 8 imetuambia, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa na mambo ya imani. Kama anakaa nyumbani, haendagi kanisa lolote, hajui kanisa la Kristo linafundisha vipi. Hakuna mahali kanisa la Kristo linafundisha ukae nyumbani usiende kwa ibada. Ukimsikia mtu na lugha hiyo, mtumbukize pale kwenye kile kikundi ya kwamba ameharibika akili na amekataliwa na mambo ya imani. Humrudishi kwa imani tena kwa maandiko kwa namna yoyote. Yeye ameshasimama, anakuwa mpinzani wako. Anamwambia nyinyi mnaokusanyika pale ndio mmepotea kabisa. Hakuna haja, nimeona hakuna haja, nimetulia kwangu, mimi ndo niko heri. Alafu kanisa la Kristo lilikuwa ni la kazi gani? Sasa anakuambia lakini wewe umekaa katika mambo uliofundishwa. Ukitaka kuwa salama, tulia katika mambo unayofundishwa. Tulia kabisa katika mambo unayofundishwa. Watu wengi wanaotulia katika imani, wameokoka wakajua kanisa la kweli, wakatulia ndani. Ina uvumilivu wake, unapanda shuka nyingi, ina kona kona nyingi. Wale wanaovumilia mpaka mwisho wataokolewa. Kunao watu wanaingia kanisani lakini wanatega tu masikio. Nimeokoka hapa, acha nione kama nitajaliwa. Kama nikilala njaa watajua kama watanijali. Kama nikirarukiwa wanaweza kuona. Anakuja kabisa na nguo imeraruka na kiatu kibaya makusudi. Nione ile kama ile kanisa lina macho, linaona nikiwa nimeraruka na wao wanavaa smart. Nione kama watanijali, wanionyeshe upendo wa Kristo. Unaanza kupitia mafundisho yako, unapitia shule yako ya majaribu, unataka kubebesha watu. Kuna wakati unapoingia katika imani tunaambiwa kwamba naam, na wote wapendao kuishi maisha ya UTAUA katika Kristo Yesu wataudhiwa, watapitia mitihani, watapitia majaribu, watapitia tests katika maisha yao. Sasa unapoanza kupitia mitihani ya imani yako katika safari yako, umeanza kukutana na kona nyingi za safari, umeanza kukutana na kiangazi, umeanza kukutana na maji ya mara, umeanza kukutana na kukosa chakula, kukosa maji katika safari yako ya kwenda Kanaani. Alafu unaanza kulaumu Mungu, na umeelezewa ya kwamba mambo haya yatakuwa hivi ili Mungu akujaribu kuweza kukuona kama utamendelea kumpenda au la. Yesu anakaa chini anakueleza hii safari umeshika, kuna kuaga na njaa, kuna kuaga na nini, kuna anakuelezea. Kama hukukaa chini mapema ukaelezewa safari yenyewe ikoje, umejiondokea tu, ndio pale unataka kupata tambarare kule mbele, wataka uimbe tu pambio kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare. Lakini ukae chini ukajua ya kwamba katika mafundisho ya Yesu kuna mahali anasema naam, na wote wapendao kuishi maisha ya UTAUA, yani wote ambao wameamua hii safari ya imani, kuishi maisha ya UTAUA katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kumbe katika safari kuna adha. Kwa hiyo nitakapokutana naye nielewe kwamba ni katika safari, ni hali ya safari. Wale ambao watakokutana na adha alafu wanaanza kuwa wajanja, wanataka kuondoka, wanasema nataka nijaribu kwingine, ndio wao wanajirukaruka hivyo mpaka wanatumbukia kwenye meno ya mamba. Kesho wanatafunwa kwa sababu hawatulii, hawatulii. Kila wakati meno ya mamba, mdomo wa mamba umekaa wazi, inakwambia jaribu kutumbukia hapa, unaweza kulala kwenye kinywa changu, sitakutafuna. Ingia ulale hapa ndani ya mdomo, unaona vile ni mrefu vizuri, ingia ulale ndani, unajisikia vizuri hapa. Alafu unafikiri kuna joto hapo kwenye mdomo wa mamba, kumbe ndio chakula chake. Sasa uwe makini. Maandiko yameongea vizuri pale ya kwamba nyakati za mwisho, ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Yaani hapo hakutakuwa na usalama usipokuwa makini. Haya, kwa hiyo inasemaje pale 14 ile ya kwamba bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni kina nani ambao ulijifunza kwao.
Aha, na verse 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko gani? Matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate uokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hili ninataka kila mmoja ashike Biblia yake tulisome kwa pamoja kikoras kabisa, tena kwa sauti. Tuanze mstari wa 15. Tuanze mstari wa 14, hatusome sote. Bali wewe ukae ngoja kwanza. Anza kwa sauti. Haya, anza. Bali bado hapana, sijaridhika. Mnanung'una nung'una nung'una. Ya mama ri. Ongea kwa sauti kabisa. Bali wewe, kwa nguvu tu. Bali wewe
Bali wewe ukae katika mambo uliyofundishwa na kufundishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao
ulijifunza kwao, na ya kuwa kwa nguvu
na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo
ambayo
yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
yes, lengo la kuwa katika kanisa, katika imani ni kumfikia Kristo Yesu. Kama mafundisho ya aina yoyote hayakuelekezi kumpata Kristo Yesu, hayo yakimbie kabisa. Mhubiri yeyote anayekuwa mhubiri mbele yako wala hakuelekezi kwa Kristo Yesu, ni yeye na nguvu zake, ni yeye na power, ni yeye na kudeliver, ni yeye na wala hasemi ni Yesu, na wala mwisho wa siku hakuambii mkubali Kristo maishani mwako. Ni yeye na yeye, ni yeye na maji, ni yeye na nini, ni yeye hivyo. Mkimbie mtu. Maandiko yanasema hapo tuliposoma sote ya kwamba ni ya kuwa na ya kuwa tangu utoto unayajua maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ambayo yakoje? Ambayo yanaweza kukuhekimisha. Kitakacho kuhekimisha tu ni hayo maandiko kuyajua, hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, hata upate wokovu. Ina maana fanya yote kama inakuelekeza kwa uokovu wa Kristo Yesu, hapo ni sawa. Lakini ni imani ambayo inasema sisi kwetu hatuokoki, sisi hatuamini hiyo, sisi. Unajua tu hapa kuna matatizo. Chochote unachokiamini, je, kinakuelekeza kwa uokovu wa Kristo Yesu? Mafundisho yao vile yatakavyokuwa, lakini yakuelekeza kwa Kristo Yesu. Kama inakueleza kwa Kristo Yesu na uokoke kweli, yani ule uokovu wa Kristo Yesu, yatakuwa yako sawa. Kwa nini? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Hiyo ndio baadhi ya kazi ambayo maandiko hufanya. Kuna watu ambao watasoma maandiko yenye malengo mbalimbali, wala sio malengo ya kukutoa kwenye dhambi. Maandiko yasomwe. Na maandiko mtu anasoma ili amtayarishe yeye kufanya kile anataka kufanya kwa watu. Utoe, usiende kuona nabii mkono mtupu. Hata kina Sauli walipokuwa wanatafuta zile kondoo, punda wale, alipowakosa walifikiria nabii mmoja, na wakafikiria wakasema, tunaendaje kwa nabii mkono mtupu? Tena mkono mtupu. Wakatafuta kitu cha kuweza kubabebea, wakaenda kwa nabii ili wapate kuonewa mahali punda ziko. Anashikia pale mtu kwa sababu anataka kunyanyua pesa kutoka kwa watu. Ile ndio anashika tu. Mnapokuja kwa mtumishi mnastahili mje, msije mkono mtupu. Mtakuja mnaendaje kwa muonaji mikono mtupu? Anataka kupigilia pale kwenye mistari ile, ubebane na vitu umpelekee. Baada ya kuomba maombi yake pale, anakuachia nenda nyumbani na anakuambia kuja tena na usikose kubeba. Hakuambii Kristo Yesu anakufungua, anakuweka huru, ya kwamba utamjua Kristo Yesu mwana wa Mungu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Hakuelekezi huko. Hana haja na wewe uokoke. Siku hizi amejaa tele. Ni mambo na kureceive power na miujiza na nini. Siku hizi ni miujiza tu. Hakuna mambo ya watu kuacha dhambi. Wamejaa tele, hawajaokoka, wameokoka, bora waje waombewe miujiza. Wamejaa tele kanisani, kazi yao ni kuleta matatizo.
Kwa mtumishi. Mimi nina biashara yangu, nina matatizo, niombee, nataka wateja waje kwangu. Mimi nyumbani kwangu niko vile hivi na hivi, niombee. Mimi ninataka nipandishe cheo kazini, niombee. Mimi ninataka ABC. Umeokoka hajui hiyo. Kazi yake ni kuambie piga magoti, njoo na sadaka hii, nikuombee baraka zako, nifungue baraka zako, nifungue baraka zako, nifungue baraka zako. Yeye ameshindia hapo hiyo kufungua baraka zako tu. Ndio watu wamejaa tele. Maanake ukitajia watu shida na kuna mahali unaweza fungua watu, watu watajaa tele pale. Lakini sasa ukiongea habari, maandiko yanasema hapo ya kwamba neno la Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na linakuonya watu makosa yao. Likisha kuonya makosa yao ya kwamba hivi unavyoishi unastahili upatane na Mungu. Kwa kupatana na Mungu njia gani? Ni kumkubali Kristo Yesu. Huyu mtu anaokoka. After hapo na kuwaongoza na kwa kuadibisha, yani kuwatia adabu, kwa kuadibisha katika haki, ya kwamba Bwana, neno la haki linasema hivi, kaa hivi. Mstari wa 17, lengo la neno la Mungu kukufanyia haya yote ni kwamba ili mtu wa Mungu awe vipi? Kwa sauti awe, kwa sauti awe. Haya, turudie sote mstari, ili kwa sauti, ili.
Ili mtu wa Mungu awe
Ngoja tuanze vizuri. Ili mtu
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo.
Hiyo ndio lengo ya neno la Mungu, sio mambo mengine. Hivi huyu mtu unayeenda kwake ambaye ni mtumishi unavyomwita, lengo lake ni lipi? Anaposema yeye ni mtumishi wa Mungu na anasoma neno la Mungu, lengo lake kwako ni lipi? Ni kukuleta katika ukamilifu wa Mungu. Kwanza aanze na dhambi zako, wewe kukuambia kwamba ujue mshahara wa dhambi ni mauti, na hivyo unavyoishi katika dhambi utakufa, lakini ukimkubali Kristo Yesu unatoka mautini unaingia uzimani. Tintimiza hiyo kwanza, ingia katika uzima wa Kristo Yesu. Ukishaingia katika uzima wa Kristo Yesu, tukae hapa tufundishane juu ya kukaa katika Yesu na kupata ushindi wake na kutazama mbingu, sio mali. Kutazama mbingu sio uponyaji, kutazama mbingu sio baraka, sio miujiza. Lakini watu wanakimbia na miujiza, pale kuna power, pale kuna nini, unatabiriwa, unaambiwa mambo yako, na maroho ya utambuzi anafanya kazi vizuri tu. Nakwambia yeye, kwako si unasumbuliwa hivi na hivi, kwako si una mama mkwe yuko hivi, kwako kuna roho ya utambuzi inafanya kazi. Basi shida iko na huyo mama mkwe wako. Tutaomba, beba haya mafuta, nenda ukarushe kwenye nyumba yake na utakaa vizuri. Umekaa hivyo, hutaki uokovu, hujui habari ya UTAUA, hujui habari ya kupatana na Mungu, hujui hujafundishwa habari. Tumeambiwa nini pale? Tumeambiwa nini? Ya kwamba kuwaonya watu na makosa yao. Hujui habari ya kuachana na makosa, upatana na Mungu. Wewe umefundishwa beba hii chumvi, beba hii mafuta, beba hii maji matakatifu. Wenda ukifika pale rushia, rushia, rushia. Ili ukomeshe kabisa. Hayo maroho yanayorusha kwako hayatakuwa yanakufikia. Na watu wanakaa na michupa hapa. Mapaka alianza kuinuka ya kulialia hapo nje, nikanyanyuka na chupa yangu mara moja. Nilifundishwa na pasta wangu kwa jina la Yesu, nikarushia, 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 nikarushia. Huyu mtu amekaa katika maji ya chupa aliyopewa. Aliyemfundisha hizo vitu nani? Kristo anasema ya kwamba neno la Mungu lengo lake, neno la Mungu lengo lake ni kukufundisha wewe, likuonye wewe kwa makosa yako, likuongoze, likutie adabu katika haki. Mwisho uwe mtu aina gani? Ili mtu wa Mungu uwe kamili, uwe kamili, umekamilishwa, upate kutenda kila tendo jema. Uwe kamili, umekamilishwa. Mtumishi wa Mungu anayekuhudumia, mtumishi wa Mungu anayekuhudumia, hata wewe unayenitazama kokote kule unaoabudu, pale wewe unapoenda, mtumishi wa Mungu anayekaa mbele zako, lengo lake ni kukufikisha katika ukamilifu wa Kristo. Anaimba vitu gani? Anafundisha vitu gani? Bwana asifiwe. Anafundisha vitu gani? Anakuelekeza wapi? Sio mambo na siri. Utaniambia mchungaji, wewe unaingilia watu.
Lakini hivi vitu tumeambiwa kwamba nyakati za mwisho hivi vitu vitakuwepo, watu hawa watakuwepo, lazima tuwe makini. Ndio maana tumeruhusiwa kuzijaribu roho. Akisimama mtu na Biblia tu, nitakaa makini nisikize na jaribu nijue huyu atakuwa ametoka upande gani. Maana nimeshaambiwa kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na mifano ya UTAUA, alafu na UTAUA utakuwepo. Kwa hiyo inaweza kuwa huyu aliyekuja aliyemwagika hapa kunifundisha pengine ametoka kwenye mfano wa UTAUA. Kwa niwe makini, atakachonifundisha hakitakuwa halisi. Sio ajabu wamekuwepo na watu wameridhika kutimiza hiyo. Tuko pamoja? Haya, nikuache hapo ili uulize maswali. Baba, mama, kijana, kama una swali kuhusiana na swala hilo au na somo hilo, unaruhusiwa kuuliza.